Lilian Ngoyi, Bwana Yesu apewe sifa.
Naitwa Lilian Naman Ngoyi.
Kwa nini umeamua tu kwamba kunitajia yote matatu wakati wengi huwaga wanatumiaga majina mawili tu?
Kwa sababu jina langu na la babangu muhimu, alafu Mr lazima ajisikie proud kama na jina lake linatumika.
Mr ni nani, baba ni nani kati ya Ngoyi na Naman?
Nama ni jina la babangu, Ngoi la mume wangu.
Ngoyi nimelipenda hilo. Alafu kesho na kesho kutwa mkija mkitifuana tunasikia tu Madam Lilian.
Amna hiyo kitu. Mimi naitwa Lilian Naman Ngoyi forever.
Unahisi ni kwa nini waimbaji wengi wa kike wakiachana na wanaume zao huwa wanatumiaga jina la Madam?
Ni swaga tu nadhani. Swaga tu, ameshaona mmoja kajiita madam, basi na mwingine na mwingine anataka ajiite madam.
Sawa, okay, anyway, sawa. Tumeona kazi yako Tumaini Limerudi, ni kazi ambayo imefanya fresh kabisa, imefanya poa na watu tumeipokea kwa ukubwa huo ambao kwamba ulikuwa unahitajika. Umefanya kazi na Christina Shusho. Connection ilikuwaje kati yako na Christina Shusho?
Christina ni rafiki yangu, tulikutana kanisani kwenye huduma kama kawaida. Tukapendana kwa sababu kwanza ilikuwa tunaita divine connection, kwamba uwepo wake na kwangu uli matana, pendana.
Wote wote wote. Sawa. Na hadi swaga mnaendana.
Swaga tunaendana, kicheko tukicheka tunaendana, lugha tunaelewana.
Ruha, Ukenya kama wote.
Yeye sio Mkenya wala sio
Ukenya yani lafudhi yani.
ya Kenya, sawa, hivyo hivyo. Ni rafiki yangu mpenzi, tunapendana sana, tumekutana, tukaamua kufanya huduma pamoja, ndivyo ilivyo.
Hii lafudhi ya Kikenya imetokana na nini?
Hii ni mother tongue yangu.
Ni Mkenya wewe?
Mimi sio Mkenya, mimi ni Mwiraki, mtu wa Manyara, Mbulu.
Bari Mwiraki. Sawa. Christina Shusho wakati mnafanya naye sasa collab, ni gharama gani ambazo ulizozitumia labda katika kufanya naye kazi mpaka imekuja imesimama? Maana watu wanasema Shusho ili ufanye naye kazi lazima ujipange kwa namna moja ama nyingine.
Binafsi hatujalipana kitu chochote.
Tulikuwa mwazi basi. Milioni ngapi?
Ukweli ni kwamba Christina nilifanya naye kazi bila kulipana pesa yoyote. Alijitoa kunipa boost kwamba tuanze tufanye kazi pamoja, niachane. Kuna nyimbo nilikuwa naziimba mimi ninazipenda, akasema best toka huko, hebu tufanye nyimbo kama hizi. Kwa hiyo tukaingia studio actually ndo alikuwa anaanzisha studio yake. Tukaingia studio tukatafuta idea pamoja, tukafanya ile nyimbo ya Tumaini Limerudi pamoja.
Kuna mwamba amechana mule ndani, ni nani?
Anaitwa Dr. Roni.
Yuko wapi?
Yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Hajafahamika kivile.
Yeye sio mwimbaji, yeye ni yupo kwenye huduma lakini hajajikita kwenye uimbaji zaidi.
Sawa, kazi hii umekuwa ukiipatia nguvu ya kutosha promotion kwa muda mrefu sana na mpaka dakika hii bado naona kama unaipambania fulani hivi. Hamna kazi nyingine?
Nina kazi nyingi sana.
Sasa mbona hazipewi nguvu ile ya kueleweka?
Bado sijaamua kuziachia rasmi.
Sawa, lini ambazo tutarajie sasa ujio wako mpya?
Natamani kabla ya mwaka huu niachie, kabla ya mwaka kuisha, amini mwezi huu wote niachie audio kwanza. Labda Mungu akipenda na video mbili labda ya nyimbo ambazo
Zipo kwenye album?
album ya kwanza imepita. Na hii ninayoongelea ni album ya pili.
Ziko tayari video?
Video bado ndio niko kwenye maandalizi.
Poa, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Amina, na mimi nashukuru sana guys.
Basi poa.
Keep on smile.
Poa.